Karibu katika kipindi kizuri cha Nuru ya Maisha. Tafakari ambayo iko hewani na kichwa kinachosema usilie na usiumie, bado haujapoteza. Ni tafakari nzuri sana. Ni mimi Mwalimu Peter nakaribisha hapa Nuru ya Maisha. Usilie na usiumie, bado haujapoteza. Ulipoteza kitu, sio kusudi. Endelea kupambana. Kuna maumivu ambayo hayatokani na kile ulichopoteza, bali yanatokana na maana uliojipa juu ya kile ulichopoteza. Ndani ya moyo wako huenda umesema kimya kimya, kama hili limetokea, nimekwisha. Kama hili limetokea, siwezi tena kuendelea mbele. Hakuna njia tena ya kuvuka mahali hapa. Ukweli ni huu: kupoteza kitu sio kupoteza kusudi. Kusudi lako alikuwekwa ndani ya kitu, alikuwekwa ndani ya kazi, alikuwekwa ndani ya mtu, alikuwekwa ndani ya nafasi. Kusudi lako liliwekwa ndani yako na Mungu kabla haujazaliwa. Napozungumzia kusudi, nazungumzia ile sababu ya wewe kuwepo, ndio kitu ambacho Mungu anakiangalia. Hicho kimewekwa ndani yako na ndicho Mungu anachokiangalia. Mungu hakuweka kusudi kwenye vitu, na ndiyo maana kitu kinaweza kikapotea, lakini maisha yanaendelea. Unaweza ukapoteza watu, marafiki, mali na kadhalika, lakini maisha yanaendelea kwa sababu kusudi alikuwekwa kwenye hivyo vitu. Kusudi limewekwa ndani ya mtu. Kwa hiyo thamani ya mtu iko kwenye kusudi alilolibeba, haiko katika vitu. Pambana, songa mbele. Kama kusudi lingekuwa limefungwa kwenye kile ulichopoteza, wewe usingeweza kusimama. Kile kitabu cha Kumbukumbu 8:18 Biblia inasema hivi: bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake aliloapa baba zako kama hivi leo. Hapa Mungu anatoa sababu ya yeye kutupa sisi nguvu za kutusaidia tupate utajiri. Na hapa sababu kuu ni lile kusudi lake aliloliweka ndani yako na ndani yangu, agano lake. Kwa lugha nyingine, kwa Mungu kitu muhimu ni kusudi, na kusudi ndiyo sababu ya Mungu kuanza na wewe upya kwenye maisha, kuanza na wewe upya katika vitu ulivyopoteza, katika vitu ambavyo ulinyang'anywa. Yuko tayari kuanza na wewe upya kwa sababu ya kusudi. Kwa hiyo usiseme nimekwisha, usiseme siwezi kuendelea, kwa sababu kusudi halijapotea. Kupoteza kunauma, lakini hakufuti ukweli. Kuna vitu Mungu anaruhusu viondoke ili visiwe chanzo cha utambulisho wako, kwa sababu siku utakapojijenga juu ya kitu, kile kitu kikiondoka, nawe unaanguka. Lakini Mungu anataka wewe ujengwe juu ya yeye na kusudi lake, si juu ya vitu vinavyobadilika.
Kile kitabu cha Rumi 11:29 Biblia inasema hivi, kwa sababu karama za Mungu hazina majuto wala mwito wake. Kwa hiyo usiangalie vitu, vitu visifanye uumie, vitu vilivyopotea visifanye ukate tamaa. Chochote ambacho kinakufanya ulie ni kwa sababu ya maana ulioipa, lakini haujapoteza. Mungu anaangalia. Kunyang'anywa nafasi sio kufutwa kwa hatima. Nafasi ni ya muda, lakini hatima ni ya milele. Watu wanaweza kukuzuia kwenye nafasi, lakini hawana mamlaka juu ya kusudi. Mifumo inaweza kukupita, lakini Mungu hawezi kukupita. Kama Mungu alikusudia ufike mahali fulani, atakufikisha, iwe kwa mlango ulio wazi au kwa mlango aliyoufanya baada ya milango mingine kufungwa. Kile kitabu cha Ayubu 42 mstari wa 2 Biblia inasema hivi, najua ya kuwa waweza kufanya mambo yote na ya kuwa makusudi yako hayawezi kuzuilika. Kwa hiyo makusudi ya Mungu hayawezi kuzuilika. Kwa hiyo usilie, usiumie kwa sababu ulipoteza vitu fulani. Mungu anaweza kukurejeshea, kukupa vitu vingine vizuri na bora zaidi, kwa sababu vyote ambavyo Mungu anakupa ni kwa kusudi la kuimarisha agano. Kwa sababu kusudi lipo, basi uwe na uhakika wema wa Mungu na fadhili za Mungu zitakuwa juu yako. Usilie, usijiumize, songa mbele. Wangu, kubali na kiri maneno haya siku zote. Sijapotea, nimepoteza kitu. Mungu ananifanyia nafasi mpya. Hatima yangu bado iko hai. Nihitimishe kwa namna hii. Usiruhusu hasara ikuambie wewe ni nani. Ruhusu Mungu akukumbushe. Ulipoteza kitu, lakini hukupoteza kusudi. Ulinyang'anywa nafasi, lakini hatima yako haikunyang'anywa. Tuliza moyo, safari bado inaendelea. Mungu ni mwaminifu. Kung'uta mavumbi yako, mshukuru Mungu, songa mbele. Mungu akubariki sana na Mungu akutunze. Amen.